Yes, how are you ni watu wangu, mko aje? Mko vipi my great people? I hope tu mko poa. Bado nafikiria tu mko sawa. Na mi niko mzima pia, nashukuru Mungu. So kuna hii video nilikuwa nataka niongelelee na naenda kupin hiyo video kwa hii video yenye nafanya mtaona. Si ndio? Kuna huyu msichana ambaye amekuwa akitrend kuanzia hiyo wakati Junior Odinga alijitokeza kuongea in public, so mnajua. So kuna huyu dem alifanya video na mtoto wake akiimitate nani? Huyu mtoto wa Raila. So huyo msichana as we speak right now, mambo inamwendea vibaya sana. I hope muliona. Kuna watu wengi wenye walifanya hiyo challenge, lakini mwenye alianzisha hiyo challenge ni huyu msichana mwenye alikuwa na mtoto wake mdogo, ndiye alianzisha hiyo challenge. Sawa? So huyo msichana as tunaongea saizi mambo inamwendea vibaya. Yes, as we speak right now mambo inamwendea vibaya sana guys. So before tuendelee sana, kama ni mara yako ya kwanza kuona hii video yangu, tafadhali, mi naitwa Debby na karibu sana kwenye hii video, na ninakuomba kwamba ukaweze kusubscribe kwa channel yangu. Kama hujai subscribe, tafadhali naomba subscription yako na Mungu atakubless tu sana. Kazi na jaribu venye naweza kamera vizuri juu leo nilikuwa nimeamua nifanye video na nje, niko nje. Ndio maana unaona hata macho inarudi ndani because of the light siwezi kunini. So najaribu kusunguka niangalie place poa yenye naweza, acha nisonge hapo nione kama ninaweza kuni. Yes, I think nitahave kuifanyia hapa kidogo nione. Nilikuwa najaribu kuangalia place naweza kaa. Juu leo niko nje by the way. Nimeamua nikaa nje kidogo nifanye vitu nikiwa nje. So nilikuwa nasema kama ni mara yako ya kwanza kuonana na video yangu, tafadhali nasema karibu sana na jisikie ukiwa mahali ambapo panastahili. Na to my returning subscribers namsema asante sana. Thanks for staying tuned na Mungu awabless tu sana. Kama una watch tu video hizi zangu na utai subscribe, naomba subscription yako. Tafadhali subscribe to channel yangu na Mungu atawabless, si ndio? So tukiendelea guys, huyu dem amejieka kwa mambo yenye, yani mambo ngumu yenye hata yeye mwenyewe sijui atatoka aje. Unajua guys, wanasemanga vitu zingine ni mzipa ya kujitakia tu. Yani inakuanga ile mwenyewe umeenda umetafuta, umejitakia, umejiletea. Then inakuwa hakuna mtu utablame. Utalaumu nani? Utalaumu sasa kama huyu atalaumu nani? Huyu msichana atalaumu nani? Atalaumu nani? Ni nani ataambia, oh, ni wewe ulinifanya nikafanya hivi? Unaona vile vitu ndio ametoa video aka apologize. Kuna vitu yenye ametoa aka apologize to the country, akaambia Wakenya I'm sorry, aka apologize mpaka kwa familia ya hayati mzee Raila. Lakini my friend, this one is not enough. Hmm? Sasa funny enough, kitu nasikia even before after ame apologize, si after hizo mambo kukam online kutrend, ali have ku apologize, si ndio? After ame apologize, nasikia as I'm recording this video, she's no more, hayuko. She died on a road accident. She died kupitia road accident na so sahii anaishi kwa wafu. I mean, kama the information ni real, juu kuna photos zimekuwa zikicirculate online eti she's no more, she's resting in peace. Unaona, after alitoa hiyo video hadi Akothee akaingilia akasema atawachukulia wote hatua wenye walifanya hivyo, si mnaona? So na hata after yeye kufanya hivyo bado she's no more. Yes, she's no more na aliaga dunia. So lakini hata kama alifariki, unajua hivyo ni vibaya sana my friend. Hata kama angekuwa uhai, si poa kabisa. It's not fair. Hmm? Imagine si poa. Una imitate mtu ambaye ni kilema. Si afadhali hata ucheke kitu ingine, ucheke ugonjwa, ucheke umaskini, yani ucheke uchafu, sijui, kuliko ucheke mtu ambaye ni kilema. Na mnajua Junior Odinga, he was never born like that. Hakuzaliwa hivyo. Hiyo ni kitu imekuja kumshika tu akiwa mkubwa hivi. Lakini kutoka kwa utoto wake, utotoni wake, hata ukiangalia kwa pictures zake akiwa mtoi, yeye hakuwahi zaliwa hivyo. Hiyo ni kitu imekuja tu ikamshika. Unaona? Ni kitu ilikuja ikamshika na sasa aka accept yeye hukuwa hivyo. Na watu wanajua yeye hukuwa hivyo.
Unaona? Sasa kuanza kuchekelea mtoto wa mtu na kwa sababu ya ulemavu wake, hiyo ina mean nini? Inamaanisha nini? Si vizuri, si vizuri kabisa. Hata heri huyu angefanya ama acheke kitu ingine kuliko kucheka mtu ambaye ni kilema. Ona penye imemland, hata spirit ya Raila penye iko ingemwachilia kweli? Hata spirit ya mzee haingemwachilia kuwe uhai ama aishi maisha poa, juu ana laugh, anacheka kitu yenye hafai kucheka. Then kitu mbaya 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 kabisa, na nilisikia ameniudhi sana wakati niliona tu hiyo video that day. Eh? Guys, nilisikia amenisinya, nikatamani heri angekuwa hapo, ningekuwa hapo ningemuadvise, ama ningekuwa na vile ningemfikia, ningemwambia angusha hiyo video immediately. Nikakosa vile ninaweza fanya. Sasa makosa yenye huyu msichana alifanya, yenye nasema ni kitu iliniudhi, ni kurekodi hiyo vitu venye anafanyisha, anachifanya hivyo mdomo, anafanyisha mpaka mtoto. Chamani, mpaka mtoi, mpaka mtoto, mtu innocent. Ndio maana unasikianga sijui sisi wa mama ama we ladies, ni nini hiyo kuwa mbaya? Unafanyisha mtoto hivyo. Unafanyisha mtoto masingaumbwe za kichingachinga hivyo. Na wewe kama mama ndio unafaa kuwa a good example kwa huyo mtoi. Lakini unamfanyisha masingaumbwe, unamfanyisha kitu yenye unajua haistahili kabisa, haifai kabisa. That one, yani ni vibaya kabisa, hata sijui niwaambie aje. Juu unajua hii kitu inaweza kuja kushika huyu mtoto baadaye. Mama yake ataishi kama ako hai, sijui angekuwa anaishi kujiuliza huyu mtoto hii mambo inamwandama ilitoka wapi. Nikiangalia kwa familia yetu hakuna mtu mlemavu. Huyu mtoto hii akizaa watoto wamelemaa hivi inamtoka wapi? Amesahau ya kwamba ni ile kitu mwenyewe alipanda ndani ya mtoto wake akiwa mtoto mdogo. Mwenyewe amefanya mtoto wake, amempanda mbegu mbaya ndani yake. Unaona? Kupitia tu ile kitu alifanya akiona ni kitu simple, ni funny, yani anataka kutrend. Kumbe analetea mtoto wake shida ya baadaye. You guys tell me. Unajua ndio maana Biblia inasema ya kwamba dhambi za vizazi zetu ni watoto watabeba. Yaani sisi tutabeba dhambi za wazazi wetu. Unajikuta kwamba umebeba dhambi yenye ama shida yenye wewe mwenyewe unakaa ujiuliza, wait, hii ilitoka wapi? Huwezi jua ilitoka wapi. Hata ukijaribu kufanya mahesabu zako unashindwa kuunderstand ilitoka wapi. Kumbe ni ile mambo umebeba dhambi ya wazazi. Ndio maana unasikia hata ukitubu, ukiomba tubu mpaka dhambi za wazazi kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hivyo. Yaani wakati unatubu, omba ukitubu hizo dhambi zote juu huenda kuna kitu ulifanya ukiwa mtoto na wewe hata haukujua. Mama yako ndiye alisababisha. Sasa ikuje ikushike. Ama kuna dhambi mama yako alifanya, sasa yeye juu alikuwa ameshamaliza mambo yake, ikabidi ikushike wewe mtoto wake. Unaona? Of which si vizuri. Guys, wallahi si vizuri. Yaani mimi nilisikia vibaya sana wakati niliona hiyo video. But thank God Akothee aliintervene. Pia yeye as a mom, hii kitu ilimkuza, akaintervene, akacome through. Okay, alikuwa amepeana order wale watu wote wenye walitoa video za aina hiyo wafanye nini? Washtakiwe, washikwe. By the way, kuna wenye wameshashikwa juu hata ukidelete TikTok bado iko na hiyo nini evidence. No, iko na hiyo record. So wana follow tu record na penye ulifanyia, penye unafanyianga TikTok zako una. Yeah, dhambi kama hiyo si ya kuondokea. Huwezi ondokea. You can never run away from it. You cannot. Hata wale wengine nasikia walishashikwa. Unaona? Kuna wenye wameshikwa, kuna wenye bado wanatafutwa, lakini huyu wa mtoi huyu mwenye mwanzilishi wa hiyo challenge, she's living kwa wafu, anaishi kwa wafu. Alishaaga dunia. Alikuwa tu anatembea sijui akienda wapi, gari ikachukua yeye. Unaona? Okay, ameacha huyo mtoto, lakini huyo mtoto ni kama sasa sijui wakati atagrow mpaka kuwe na mtu atakuwa anamwambia tubu hivi, tubu hivi, tubu hii dhambi. Hii kitu mama yako aliwahi fanya, juu hii ni kitu itamwandama. Mimi nimewahi ona huko kwetu. Nimewahi ona mambo kama haya. Kuna mtu alikuwa amezaa kama mtu, au watoto wanakuanga tufupi, tufupi, sijui wanaitwa mbilikimo, wanaitwa vipi. Utu tufupi hawawezi kugrow kupita hapo. So there is this lady alikuwa anacheka huyo msichana, kalikuwa katoto ka msichana. Alikuwa anacheka mpaka anaanguka.
Anacheka mpaka anaanguka chini, anakarakara chini, yani anacheka mpaka unashangaa huyu anacheka nini? Unajua Mungu naye ni nani? Anazaanga watoto wa aina hiyo mpaka aliacha kuzaa. Tupu. Alikuwa anachekelea mtoto wenyewe, mtoto anashangaa mpaka mtoto haezi enda shule juu anaogopa nikipita kwa nani uanga ananicheka. Sasa mama, mimi sitaki kwenda, sitaki kwenda shule. Mama yake anamwambia enda shuleni mwanangu, enda shuleni, wewe usijali na ile watu wanasema. Saa hii anazaanga watoto kama sasa, hata anashangaa atapeleka mpaka hawezi kuzaa tena. Aliwazaa, aliazaa kwanza akatoka hivyo, wa pili akatoka hivyo, akawachana na hiyo mambo ya kuzaa. Ni kwa sababu ya ile kitu alikuwa anafanya akiwa msichana ilimwandama. Unaona? Ilimwandama. Guys, ndio maana namwambia it's not good at all. Kuna mambo zingine mtu unajichengea madhabahu zingine mbaya. Unajichengea madhabahu zingine mbaya ndani yako zenye utakaa unaishi hivi unajiuliza, nao hii ilitokaga wapi? Nilifanyia nini Mungu? Mungu nilikufanyia nini? Unaanza kuuliza Mungu maswali. Forgetting that ni dhambi zako wewe mwenyewe, the things you used to do, ndio zinakuandama. So guys, let's speak in, tukue makini kabisa na ile kitu unafanya. Usifanye tu vitu kwa sababu unataka kufanya. Utafanya zingine zikulete shida. Utafanya zingine zikuweka kwa majaribu baadaye. So let us be cautious na zile vitu tunafanya, mpaka zile vitu tunafanyisha watoto wetu. Unaweka mtoto kwa dhambi yenye haiko, kwa dhambi yenye haimuhusu. Unampepesha msalaba ya maisha yenye atashindwa akiteseka akishangaa ni nini kilikula kingine. Si poa. So guys, hiyo story haikuwa inifurahisha hata kama wanasema huyu msichana alifariki. Okay, she apologized to the nation, lakini sasa pia yeye aliaga dunia. Of which simuombei kifo, sifurahii vile amekufa, lakini mimi sikufurahia ile kitu alifanya. Sikufurahia kabisa. Leo guys, nimesungusha kamera, nikasungusha kamera kabisa nikijaribu, yani lights, kuna mwangaza, kuna sun, yani it's so sunny kwenye niko. Hata mnaona vile na sweat, it's so sunny hapa. Lakini I hope tu sauti imetoka. Kitu ya maana niliwaambia ni sauti. Vitu zingine hizi mimi sina hata vile nimetoka, vile nitatokea hivi hivi hivi. Mi huwa hainihusu as long as mmesikia sauti yangu na mkasikia the message, that is all that matters. So guys, na walombo tovu tu sana. Hiyo ndio ilikuwa nimeonelea niongelelee leo. So nawatakia tu wakati mwema kwenye huko, kama ni mchana, Nakutakia mchana mwema, kama mimi hapa hivi ni mchana, nakutakia mchana mwema. Kama kwenye huko ni jioni, nakutakia jioni njema. Na kama ni usiku penye huko, usiku mwema. Na kama ni asubuhi, kuwe na siku njema, si ndio? So ni hayo tu, na Mungu amani awatende wema. Ninawapenda, nawapenda sana, si ndio? Kwa wale ambao wananitusi, mimi nawaombea baraka, nawatakia upendo wa Mungu, nawatakia amani. Nilifunzwa amani, mimi sikufunzwa machukiano nini nini. Let us pray for each other, one another, tupendane kama watoto wa Mungu, na Mungu atawabariki nyinyi wote. Na kumbuka ile kitu unafanya saizi huenda itakuhaunt baadaye. Whatever you are working on saizi, hata isipokukujia saizi, kuna siku itakukujia. So kuwa careful na ile kitu unafanya na ile kitu unafanyisha watoto wako, ama hata wale mlizaliwa nao au marafiki zako walio karibu na wewe. Hiyo ndio ujumbe na kuacha nayo siku ya leo. Unaona? Unaweza fanya kitu, hiyo kitu ikose kushika, lakini ikuje ishike mtoto wako. Ikuje ishike mtoto wa mtoto wako. Na ni wewe mwenyewe uliifanya unknowingly ama knowingly. Unaona? So let us tukue makini kabisa, vitu zingine unaweza jiletea mbegu mbaya kwa maisha. So guys, acha Mungu awa bless, Mungu wa amani awabariki, awatende wema. Tutaonana in the next video, na walombo tu nawapenda tu sana manze, na Mungu awatende wema. I hope mtaniona, mtanisikia. Tumacho tumeenda ndani because it's so sunny hapa, na wacha tuonane in the next one. Nawapenda. You are Yahweh, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, Alpha and Omega.